Asante sana kwa kujiunga nasi, na huu ndio muda wako rasmi wa kuelekea viwanjani. Mimi naitwa Jacob Mbuya, karibu. Na tukianza na taarifa inayowahusu mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, klabu ya Yanga inatarajia kuondoka usiku wa leo kuelekea nchini Zambia kujiandaa na mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Zambia, dhidi ya wenyeji wao Zesco United ya nchini Zambia utakaofanyika siku ya Jumamosi. Lakini pia kikosi cha Kagera Sugar kinachoendelea na mazoezi katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba, yakiwa ni maandalizi ya kuikabili mnyama Simba, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Taarifa ya Benson Justus kutoka Kagera inasomwa na Priska Kishamba, lakini pia atatujuza stori nyingi kuhusiana na michezo.
Klabu ya Yanga inatarajia kuondoka nchini usiku wa leo kuelekea nchini Zambia kwa maandalizi ya marudiano ya mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Zesco United unaotarajia kufanyika Septemba 28 Jumamosi hii. Mchezo wa kwanza wa klabu ya Yanga na Zesco United zilimalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo Yanga inahitaji ushindi katika mchezo ujao ili kuingia kwenye hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umewatambulisha Hassan Bumbuli na Antonio NUGAZ kama afisa habari na afisa mhamasishaji wa timu hiyo.
Ili taasisi iweze kwenda mbali, pia inahitaji kuwa na watu imara kwenye vitengo vyote. Kwa hiyo naamini kamati ya utendaji, mwenyekiti na kamati ya utendaji wamehakikisha kwamba zile sifa ambazo walikuwa zinahitajika kwa ajili ya klabu yetu, ndugu zetu hao wawili wamekizi na wanaweza kufanya kazi katika hali ambayo kila mmoja anahitaji na kila mmoja na
Namna ambavyo Hassan Bumbuli na mimi tutakuwa tunafanya na department ya mawasiliano na habari na mawasiliano kutoka Young Africans, tutakuwa tukifanya kwa namna sisi tulivyokubaliana na tulivyojipangia. Jambo lolote linalotaka kufanyika kwa matakwa ya watu lazima tujenge mapenzi. Naombeni wa Tanzania tutengeneze utaratibu, naombeni mashabiki wa Yanga tutengeneze mapenzi na brandi ya Yanga.
Kwa kuniamini kunipa nafasi hii. Ni nafasi kubwa, lakini natosha kwenye hii nafasi kwa sababu nimekuwa kwenye tasnia ya habari kwa muda mrefu, na nimekuwa nasema mara nyingi tangu katibu alivyotoa barua ya kuteuliwa rasmi, nilikuwa napokea simu nyingi sana za waandishi wa habari na nashukuru. Kwa hiyo tushirikiane kufanya kazi na tufanye kazi kwa misingi ya kitaaluma. Tunakubaliana tunafanya kazi kwa misingi ya kitaaluma, kwa sababu bila hivyo, bila kuongozwa hivyo, itakuwa manake hatufikii malengo tuliokuwa tumeyakusudia.
Kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar Mecky MEXIME amesema kwa sasa wanaendelea kufanya mazoezi baada ya kumaliza mchezo wao wa tatu na kikosi cha timu ya Mbao jijini Mwanza, na kubainisha kuwa anatambua uimara wa kikosi cha timu ya Simba wanachotarajia kukutana nacho hapo siku ya Alhamisi hii.
Najua itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu tunakutana na timu ambayo yani naweza niseme kuwa ni timu bora ndani ya miaka 4 hii. Huwezi kuzungumzia timu bora Afrika ukaiacha Simba ndani ya miaka 4. Kwa hiyo tunajua tunakutana na timu bora.
Hizi yanaendelea vizuri, tumejiandaa vizuri, timu ina hari, timu ina morali nzuri, tupo tayari kwa mechi ya Alhamisi.
Kikosi cha timu ya Kagera Sugar kinakutana na kikosi cha timu ya Simba ikiwa ni mchezo wa kwanza tangu timu ya Kagera Sugar kucheza uwanja wa nyumbani baada ya kumaliza mechi tatu za ugenini kufanikiwa kushinda mechi zote, huku timu ya Simba ikiwa na kumbukumbu ya kufungwa na Kagera Sugar mechi tatu msimu wa mwaka juzi na mwaka jana. Na kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Tatu Mzuka inayoongoza hapa nchini kwa kuwanufaisha Watanzania imeendelea kutoa neema, na awamu hii imemfikia Sina Nyangasi aliyeshinda milioni 4 kutoka Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam, aliyeibuka na ushindi katika draw ya 135 iliyochezeshwa kupitia Clouds TV siku ya Jumatano. Baada ya kukabidhiwa, Bi Sina Nyangasi ambaye ni mama wa familia mjasiriamali amesema fedha hizo atatumia kurekebisha nyumba yake na kulipa ada ya watoto wake.
Sasa hivi mtaji wangu nitaufufua, na kuna nyumba yangu ambayo niliojenga haina umeme, na genge langu nitalifufua, na mtoto wangu anayesoma amemaliza darasa la 7 mwaka huu, kwa kweli naye pia nitamuendeleza katika masomo yake.
Mimi sina la ziada mpaka kesho saa 1:30 hapa tutakutana tena. Nikutakia usiku mwema. Jacob Mbuya nilikuwa hapa na Harris Kapiga. Nikushukuru sana wewe na pia nishukuru sana timu yangu ilo.
Hakikisha kila kitu unakipata na kukiona kwa ufasaha kabisa. Endelea kutazama Clouds TV.